Bwana Kigoma.
Si shehe, vyombo si viko humu. Kwa hiyo mimi lazima niwaambie tu wana Simba, sio wakati wa bla bla, huu wakati wa nini? Wa mapambano. Vita hii nirudie tena kusema sio ndogo, vita kubwa mno. Sisi tunapata bahati, kuna muda mwingine kusafiri katika mikoa ndo tunaona. Wana Simba mmekaa kwenye television mmeona ugumu wa mechi hizi. Kuna muda tuacheni story, tutoe jasho na damu ili malengo yafanyeje yakatimie. Shehe, leo baada ya mechi kuisha nimsikia coaching wa nani Mashujaa anaitwa Baresi anasema moja ya sababu wao kupoteza ile mechi dakika za mwisho ni mwamuzi. Baresi hawaombe radhi wana Mashujaa. Baresi hawaombe radhi wana Mashujaa kwa sababu Mashujaa hii ni mechi ya tano, wanaruhusu goli kuanzia dakika 85 mpaka 90. Fuatilieni mpira, fuatilieni football. Leo mechi ya Simba anakwenda kulalamika mwamuzi. Mechi ya Singida Fountain Gate, Kimbwa anasawazisha dakika za mwisho. Nani alimlaumu mwamuzi? Acha hiyo, dakika ya 86 katika uwanja wa Ligi Tanganyika walipocheza Singida Black Star dakika 86 Singida ndipo mpata nini? Goli. Kwa hiyo Baresi lazima akae ajitafakari, kwa nini timu yake dakika za mwisho inafanyaje? Inaruhusu magoli. Shehe mwaka bwana bwela. Na nichukue nafasi hii nitume salamu kwa wasanii. Moja ya kigezo wasanii wanasema kioo cha jamii, lakini katika msanii ambaye sio kioo cha jamii astahili kufuatwa yule Makonde. Na niwaambie Watanzania wasijifunze chochote kutoka yule Makonde yule.
Makonde gani?
Sio Harmonize.
Fanya nini?
Kawaambia Yanga itafungwaje, wajibu watu sasa ishafungwa. Msanii tengeneza nyimbo inayoishi. Maana yake hata vizazi vya baadaye vijavyo wajue nyimbo hii ilitunga nani fulani.
Ilikuwa nakuumiza ile nyimbo.
Sasa ile nyimbo imeshakufa shehe.
Umefurahia?
Sasa ngoma imetungwa na Makonde, mtu ajitambue, alafu mimi nikose kuifurahia. Hivi ile nyimbo inaishi? Yuko mwana Yanga mwenye akili timamu toka juzi kaicheza ile nyimbo anacheza, yupo? Yupo?
Yupo Dosa nilimuona.
Dosa akili hana, inawezekana. Inawezekana.
Kisugu, tukushukuru sana.
Kisugu, kutoka kwenye gap la alama 5 mpaka gap la alama 2.
Nami
Unalionaje wana Simba? Bado matumaini yenu yako pale pale?
mimi siku zote naamini ligi ni marathon. Naamini kwamba Simba hata mechi zilizokuwa mbele inawezekana akapoteza, inawezekana akasuluhu, this is football. Kwa hiyo kikubwa sisi kama Simba tunaendelea na mchaka mchaka, tunaendelea na mapambano. Hatuwezi tukakaa tukajifariji tukasema kwa sababu imebaki pointi 2. Kimsingi ni kuongeza juhudi, kuona namna ambavyo tunapambana, kila mechi tunapata pointi 3. Wahenga siku zote wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Kwa hiyo kuna namna mmeenjoy wana Simba.
Ya tumeenjoy. Sisi akifungwa Yanga tunafurahi she. Kama Yanga sisi tukipoteza nao wanafanyaje? Wanafurahi. Asili ya utani wa jadi ndio umeanzia hapo. Maana yake utani wa jadi, Simba akifanya vibaya, Yanga afanyeje? Afurahi. Yanga akifanya vibaya, Simba afurahi. Lakini ukiwaona watu wanawakataza mashabiki wa Simba kufurahi kufungwa kwa nani? Kwa Azam. Hawa wana matatizo katika maono yao na mitazamo yao. Maana yake Simba usipokwenda kumcheka Yanga na Yanga usipokwenda kumcheka Simba, maana yake utani wa jadi unakuwa haupo. Ili utani wa jadi uwepo, mmoja akiteleza mwingine afanyeje? Afurahie. Yanga walicheza singeli, Simba anasawazisha nani? Coast anasawazisha. Kuna mwana Yanga aliingia ndani kwa kulia. Leo kuna mtu mmoja anasimama anawaambia watu wa Simba, cha ajabu nashangaa sana. Yanga anafungwa na Azam, kanini nyinyi mfanyeje? Mcheke. Basi tunamwambia kuanzia leo Yanga akifungwa sisi tunalia.
Yanga akifungwa.
Sisi tunalia. Kuna mtu wa Simba hataki Yanga ikifungwa sisi tucheke.
Anataka Simba ikifungwa sisi tulie, Yanga ikifungwa sisi tufanyeje? Tulie. Mwambie anasema wao wataendelea kulia.
Kweli na Mashujaa Yanga walichanganyikiwa. Alifungwa Mashujaa akachanganyikiwa Yanga.
Chememaliza.
Mwage chozi leo.
Na mimi niwashukuru sana waandishi wa habari. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri kuwafahamisha jamii taarifa, lakini kimsingi niseme lazima tufike mahala tuendelee kusapoti mpira wetu, tuendelee kusema pale ambapo panastahili kufanyaje? Kusema. Tuwape watu heshima zao ambao wanastahili kupewa heshima zao. Sisi wasemaji ambao tunazungumza kwa niaba ya timu zetu, kuna mambo tuende mbele, kuna mambo lazima turudi nyuma. Heshima za watu zibaki pale pale. Katika kile ambacho alichokifanya rafiki yangu wa karibu, mshikaji wangu, ndugu yangu Mwalimu Yanga, siwezi kuungana nacho. Lazima afike mahara amuombe radhi Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, amuombe radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alipokwenda kumteua waziri wake aliamini kwamba ana uwezo mkubwa kuwatumikia wa Tanzania na anakwenda kuitumikia wa Tanzania. Leo unakwenda kumwambia rais kwa sababu tu ya Yanga kafungwa eti amuondoe nani waziri, au waziri afanyeje? Ajiuzuru. Huku ni kuwakosea heshima nini watu.
Shukrani bwana.